Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Tanzanian sweetheart Wema Isaac Abraham Sepetu kwa mara nyingine tena ameweza kuzua mjadala ulioleta maneno mengi sana baada ya kumsema Batuli, na kama ambavyo unafahamu wawili hawa takriban kama mwezi mmoja uliopita waliingia katika mgogoro na kuanza kurushiana maneno mazito katika mitandao, ikapelekea mpaka Batuli akamuita Wema fuvu kutokana na Wema vile ambavyo amekonda. Sasa Wema ameamua kuja kujibu siku ya leo na ameposti video clip ambayo alikuwa akimzungumzia Batuli na kusema kwamba Batuli sio level zake, kwa sababu ukiwachukua hata wale top 50 ya waigizaji bora kwa Tanzania, Batuli hawezi kuingia. Yani ni kwamba ni mtu fulani hata uigizaji wake Wema hajawahi kuuelewa, alafu anasema kwamba ni kama mtu fulani ambaye huwa anasaka kiki kupitia Wema. Kwa hiyo kuna mazito sana ambayo Wema ameyaongea, nikasema si mbaya, inabidi nikuletee story hiyo uweze kufahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kutokana na kile ambacho kiliwahi kutokea huko nyuma. Nataka umsikilize Wema hapa. Alikuwa na Juma Lokole katika kile kipindi chake cha Cook with Wema Sepetu. Juma akamuuliza, mwenzetu vipi, mbona kila baada ya miaka 5 hasa kwenye kipindi cha uchaguzi wewe na Batuli huwa mnagombana, au uko kwenye kampeni kuna madanga huwa mnayafukuzia vipi? Hebu tuambie. Alichokijibu Wema mazito kiukweli. Hebu tena tukamsikiliza alafu tuendelee kupiga story mbili tatu.
Ugomvi wako Wema na Batuli hususani msimu huu wa uchaguzi ni nini?
Hasa mimi nina nyota ya kila miaka 5. Mimi sina nyota ya kila miaka 5 kutafuta mazozano na watu. Mimi nyota yangu yang'aa kila siku. Sasa yeye mwenye kuisaka period ya kila baada ya miaka 5 ndo avume. Mtu mwenyewe hata ukimtaja list ya wale top 150, tuseme top 100, top 150 hayumo. Havumi kwenye DSTV wala kwenye Azam. Havumi Zuchu, neti Zuchu, Zuku wala Star Times. Haya, mimi wakazi gani kubishana naye? Vitu vingine unaviacha tu kama jinsi vilivyo. Juma, usije ukanipatia dhambi mimi.
Kama ambavyo umemsikiliza Wema, hicho ndicho ambacho amejibu kwamba Batuli hana nyota. Yeye Wema anasema ana nyota ya kila siku, lakini Batuli ana nyota ya kuisaka period ya kila baada ya miaka 5 ndo aanze kupata watu wa kumuongelea, ndio avume, labda ndio asikike katika mitandao. Ndicho kitu ambacho amejibu Wema. Watu wengi tulikuwa tunatamani kujua kwa nini wanakuwa wanarumbana kiasi hichi, wanakuwa wanarushiana maneno, kwa sababu kama unakumbuka ni story ambayo tuliwahi kukuletea. Nakumbuka ilikuwa ni mwezi wa 9, Wema akaposti akasema kwamba kuna watu wanamfuatilia, wanamuongelea sana, na Batuli akaposti akasema wao sijui ni viongozi wa akiba. Baadhi ya wasanii wa filamu hapa nchini Tanzania wamekuwa wakiunga kampeni za Chama cha Mapinduzi, na wengi wao wamekuwa wakitembea na makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan, wamekuwa na ile group yao inaitwa Mama Ongea na Mwanao. Sasa katika lile group lao kuna mambo ambayo yalikuwa yanaendelea chini ya kapeti. Kila mmoja ametaka kuwa kiongozi, hasa kwa Wema Sepetu na Batuli. Hakuna ambaye anahitaji kujishusha kuwa chini ya mwenzie, kwa kila mmoja amekuwa akimrushia mwenzie madongo. Sasa ikafikia wakati yale mambo yakatoka ndani katika magrupu yao yakaanza kuja katika mitandao, ndo vile kama ambavyo uliona wakawa wanachambana na nini. Wema posti picha akasema mnikome sijui nini na nini. Batuli akaanza kusema kwamba Wema amekonda sana, Wema amekuwa kama fuvu. Akawa anaposti kabisa fuvu kwenye Insta story yake. Nakumbuka hiyo story kama uliwahi kuiona, kwa vile ambavyo Wema amepungua mwili amekuwa kama fuvu. Kwa hiyo zilikuwa ni story ambazo zilitrend sana kiukweli. Walifikia hatua wakasemeana mambo mabaya kabisa katika mitandao. Chanzo ni nini? Kuna danga mmebebeana, kwa sababu stories zilikuwa zinasema kwamba kuna danga la Batuli Wema akalibeba, sijui kulikuwa kuna danga la Wema Batuli akalibeba. Sasa watu wazima mnagombania mwanaume, mbona kama tunakuwa tuwaelewi? Yani mwanaume tu ndo anawagombanisha, kwani msijiheshimu sijui nini? Lakini kumbe wana chanzo chao. Wengine wakawa wanasema kwamba Wema anataka kuwa kiongozi, Batuli anataka kuwa kiongozi, kwa hiyo lazima kaugomvi kanatokea. Batuli akiulizwa, akipigiwa simu labda kufanya interview, anarusha. Kwa hiyo Wema ameulizwa na Juma Lokole kwamba Wema, ugomvi wako na Batuli ni nini, hususan katika kipindi cha uchaguzi, kwa sababu mwaka 2015 pia walitukanana, walikosana, na chanzo ikaonekanaga kwamba kuna madanga ndio amewakosanisha. Umeona? Kwa Juma akataka tujue na sisi wengine ambao hatukuwepo pale kipindi wanapika. Ndio Wema akajibu kama ambavyo umemsikiliza hapo kwamba yeye ana nyota ambayo inawaka kila siku na Batuli ana nyota ya period ambayo anaisaka kila baada ya miaka 5. Umeona? Na akaenda mbali zaidi akasema, kwanza kwa nini akabishane na mtu ambaye havumi, DSTV wala Azam, havumi kwenye kingamuzi chochote kile. Kwa hiyo kumbe Batuli haonekani. Unajua Wema sasa hivi ana series yake ambayo inaonyeshwa DSTV inaitwa Karma. Kwa hiyo Batuli sasa hivi haonekani. Alikuwa kwenye series moja ilikuwa inaitwa Rebecca ambayo ilikuwa inaonyeshwa pia Maisha Magic Bongo pale kupitia DSTV, lakini ilishaisha. Sasa sijui hiyo ndo sababu ya kumuona mwenzie kwamba haonekani kwenye kingamuzi chochote kile, kwamba havumi. Na akaenda mbali zaidi akasema kwanza kwenye top 50, kwenye wasanii wale 50 wa Kitanzania ambao wanajua kuigiza, Batuli hawezi kukaa. Watu wakasema yani kama kumsuza umemsuza. Uchukue wasanii 50 wa Kitanzania na bado asiwemo kweli? Wema umeamua kumtukana mwenzio. Kwa hiyo comment zikaanza kuwa nyingi sana, watu wengi wakawa wanasema kwamba anamtukana, na akaenda mbali zaidi akasema kwamba yeye Wema ana nyota, anapendwa na kila mtu. Sasa Batuli, kwa nini unajing'ang'aniza kupambana naye? Sijui nini. Kwanza mimi nikajibizana naye wa nini? Tena Juma niache, siwezi kujibizana naye sijui nini nini vitu kaa hizo. Kwa hiyo watu wamecomment kiukweli, watu wamecomment wengi wakamwambia Wema, kwa nini msimalize tofauti zenu? Tulivyoona umepatana na Aunty Ezekiel, umepatana na Kajala, tukafurahi tukijua utakuwa peaceful na watu wengi. Lakini kwa nini Wema waga unakosana kosana na watu? Mbona wasanii wengine wako peace na watu wengi? Wewe mara ulikosana na Kajala, ukakosana na Aunty Ezekiel, mnakosana mnarudiana. Kuna kipindi ulikosana na Hamisa Mobetto, sasa hivi tena mko peace. Yaani wewe ni mtu ambaye unakosana kosana na watu, ni kwamba nyota yako ndo inawaka sana kuzidi zao au inakuwaje? Kwa sababu kuna watu walipatikana pia kama wakumuhoji katika comments pale kumwambia ni kweli labda Batuli hana nyota kama ambavyo unasema, lakini mbona wewe unakosana na watu mara kwa mara? Una kitu gani ambacho kinakuwepo kati yako hapo? Kwa hiyo story imekuwa kubwa kiukweli, lakini ukubwa ni baada ya Wema kuamua kumention kabisa Batuli kwamba hana nyota na hawezi kulingana na yeye, hata kwenye ile 50 bora hawezi kuingia. Kwa hiyo Batuli hana lolote, hajui chochote. Jamani wadau, hapa ndo inabidi mtupe komenti zenu, tuambie kwa upande wako, anachokisema Wema ni kweli? Katika ile listi yako ya wasanii 50 Tanzania ambao wanaigiza vizuri, umuweki Batuli hata kidogo? Au na wewe unaungana na Wema au unahisi Wema amezingua? Drop comment yako and then tutapita nayo. Wawili hao unajua wamewahi kuwa marafiki, wamekuwa marafiki wakubwa sana. Yaani Wema amekuwa anapatana na watu lakini mwisho siku wanaachana urafiki. Wema amekuwa na urafiki ulonoga na Snura, Batuli huyu, sijui kina nani. Wengi wengi wamekuwa marafiki zake. Kuna kipindi Wema na Batuli walikuwa ni marafiki mpaka ikafikia hatua wanavaliana nguo. Kipindi kile bado Wema ana mwili, wanavaliana nguo, wanaishi pamoja. Nakumbuka kuna kipindi Batuli aliunguliwa nyumba. Wema alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walimsaidia, sababu Batuli aliunguliwa kila kitu cha ndani, yani nyumba nzima iliungua. Story ambazo zilisemekanaga kwamba kuna mwanaume ambaye alichoma vile vitu, ambaye alikuwa ni mwanaume wake waliachana sijui, ndo akaamua kuchoma vile vitu, ingawa ni story ambazo sijawahi kupata ukweli wake sababu Batuli hajawahi kuja kuzizungumzia, lakini ni story ambazo zilikuwa chini ya kapeti. Baada ya Batuli kupatwa na yale masahibu, Wema alimsaidia, akamtoa kule ambapo nyumba iliungua, akamchukua akanaishi nyumbani kwake. Maisha yakawa mazuri, wakawa kama vile marafiki, lakini mwisho wa siku wakaja kukosana. Na hata katika uchaguzi wa mwaka 2015 pia waliingia katika mgogoro, na chanzo watu wakawa wanataka kujua ni nini, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba chanzo ni hao hao ambao wamekuwa wakisemekana ni madanga, ingawa watu wa karibu wanasema ni kwamba kila mmoja anahitaji kuwa kiongozi kwa mwenzie, ndio kimeonekana chanzo ambacho kinapelekea wawili hawa wanakuwa wanatofautiana. Yani hawa ni mafahari wawili, na siku zote kama ambavyo unajua mafahari wawili hawawezi kukaa zizi moja, amani haiwezi kupatikana. Kwa hiyo Wema anajiona mkubwa, Batuli anajiona mkubwa. Wema anataka kuwa anawacontrol wenzie, Batuli anataka kuwa naye anawacontrol wenzie. Kile kitendo sasa, unajua kila mmoja anajifanya mjuaji, wanakuwa hawaelewani. Lakini inasemekana pia kina Wema walikuwa wanawapiga wenzao mtonyo, pesa zikitoka zile za posho posho kufanya mambo mawili matatu, kina Wema kama wanachukua kikubwa. Kwa hiyo mtu ambaye anajielewa anaona sasa mbona tunakuwa wote, kama kusafiri kwenda wapi tuko wote, kwenda huku tupo wote, kwa nini nyinyi muweze kupata kikubwa zaidi yetu wakati tunastahili kupata sawa? Kwa hiyo inaonekana pia hicho ndo chanzo cha ugomvi wao. Lakini Wema anasema kwamba yani si mtu kabisa wa kumkompea naye kwa sababu hana nyota kama yake. Ana nyota ya miaka 5 kuisaka period. Anataka kila baada ya miaka 5 ndo awe anatafuta kiki kupitia kwa Wema, hali ya kuwa Wema hafanani naye. Wema anasema yeye ni namba 1 kwa uigizaji Tanzania, afu wewe hata kwenye ile 50 haumo, kwa nini ukalumbane naye? Da, kiukweli wamerushiana maneno kiukweli, wamerushiana maneno mazito, na sijui Batuli ataichukuliaje, lakini kwa ninavyomjua anaweza akajibu, ingawa huwa ajibu moja kwa moja kwa commission, lakini huwa anajibu kwa, tunasema kwa mafumbo, lakini jibu linakuwa limefika. Kama siku ile alimjibu kwa mafumbo akaposti fuvu, watu wakasema kwa nini Batuli mposti fuvu? Wakaanza kuchukua picha ya Wema ambaye amekonda sana, wakasema okay, anamaanisha Wema ni fuvu, kwa sababu alisema wewe fuvu usinisumbue. Umeona? Kwa hiyo stories zimeendelea kuwa nyingi sana. Kubwa zaidi, endelea kukaa na YouTube channel yetu, utazidi kuyafahamu mengi. Nataka unipe mtazamo wako katika hichi ambacho amekisema Wema. Unadhani Yuko sahihi au bora wakae chini tu wamalize tofauti zao na maisha mengine yaweze kuendelea? Drop comment yako and then tutapita nayo. Big shout out kwa wote ambao mnaendelea kutufuatilia. Mimi naitwa Fatma, asante sana, nikutakia weekend njema.